Kuna wale wanaotengeneza laana wao wenyewe. Unakuta mtu anakosea yeye mwenyewe, anajiletea laana yeye mwenyewe. Kuna watu walikaaga na watu na wakawaamini. Yaani wale watu wakakuamini, labda una nafasi fulani, wakakupenda, unajua utawasaidia. Matokeo yake badala kuwasaidia ukawatesa. Biblia inasema chochote apandacho mtu atafanyaje? Ukawatesa, iwe ni watoto wa watu, iwe ni wafanyikazi ambao labda wewe ni bosi, ukawatesa. Na wengine wakachukua hatua kuwaua kwa siri. Hivi ngoja nikwambie, Yusufu hata kama alikuwa ameitwa na Mungu alikuwa bado ni kijana. Mwishoni katika mapito yake aliuzwa Misri, si ndio? Na akanunuliwa kwenye boma la nani? La Potifa, si ni sawa? Akawa mfanyakazi, ambayo inamaanisha Biblia haijatuambia kwamba alikuwa ananyimwa mshahara. Yamkini Potifa alikuwa anamlipa mshahara wake, ndio maana hilo halijaongelewa. Si tunaenda sawa? Na Biblia inasema kwamba Potifa alikuwa amemwamini Yusufu, kila kitu alimwachia, anambia tawala kila kitu, maana aliona kila kitu anachogusa Bwana alikuwa pamoja naye, akafanikiwa. Kasoro tu akamwambia, ila mke wangu kwa sababu ni ndoa, usikaribie huku, mimi ndio nitaongoza. Huyo huyo ambaye ndiye ambayo shetani alikuja kumtumia, akamsingizia. Yule mama alipomsingizia Yusufu ibidi akimbie, hali akijua nini kitamtokea, lakini hakujali, alisema potelea mbali, kuliko kumfanya Mungu dhambi, bora nikimbie. Na alipokimbia alisakwa mahali popote, maana huyo alikuwa ni mkuu wa majeshi Potifa. Kwa hiyo mahali popote Biblia ituambii kwamba Yusufu alikimbia mpaka wapi na alikamatwa baada ya muda gani, lakini Biblia inatuambia Yusufu alikamatwa na akashtakiwa akapelekwa magereza. Na Biblia ituambie alihukumiwa kifungo cha miaka mingapi, lakini alikuwa gerezani. Na gerezani inatuambia alikaa akiwasaidia watu, Mungu akiwa pamoja naye, kutoa ushauri na pia kutatua ndoto za watu, tafsiri za ndoto. Biblia ituambie ni miaka mingapi, lakini mpaka saa ya Mungu ilipofika, Mungu mwenyewe ndio alimtoa kwa kumuotesha mfalme maono ama ndoto ambayo ilikuwa inaashiria njaa ya miaka 7 na shibe ya miaka 7. Tunaenda sawa? Ina maana kama Mungu hajaingilia, mtu huyo angeozea gerezani. Kwa nini Biblia iandiki kila kitu, lakini inatuambia hivi, wale aliokuwa anawapa tafsiri, mmojawapo ni watu waliokuwa wanafanya kazi kwa mfalme, walikamatagwa nao wakasingiziwa mambo yao, wakapelekwa gerezani. Mmoja akamwambia, wewe utatundikwa, lakini wewe utarudishwa kazini, si ndio? Na utarudi kumpa mfalme kikombe cha maji ama cha kumhudumia. Na ikawa hivyo. Lakini Yusufu anatoa ombi, anamwambia hivi, ukienda huko unikumbuke kunitetea huko kwa mfalme. Lakini huyu jamaa ameenda amepiga kimya. Kwa nini? Alijua kesi ya huyu jamaa huenda amehukumiwa milele, kifungo cha maisha. Kwa hiyo nikisema tu huenda ikanigeuka na mimi kaambia mlikuwaje naye. Kwa jamaa wakapiga kimya. Akasema anatumiwa na Mungu, lakini huko waliompeleka ni wakubwa. Alafu mimi nikajisemee tena. Lakini Mungu ambaye hata kama wamekufunga, Mungu leo na sauti yake ni mwanzo wa kukutoa mahali popote wewe ulikofichwa. Hata kama wengine hawajakutetea, laana zitaondoka na utetezi wako. Hakuna kujitetea, watakutafuta wenyewe. Haleluya. Haleluya. Sasa sikiliza. Wewe unafikiri Biblia tuambii kila kitu, lakini yule mama yamkini baada ya muda watoto wake walipita pagumu. Maana alimuonea mtu bila sababu. Alimuonea Yusufu na kumsingizia mabaya bila sababu.
Chochote unachopanda, ndio maana unakuta watu wengi wamewanyima watu haki zao, wengine wakawasingizia mabaya, wengine tu badala kuwapa haki zao wakawafukuza, kwa sababu wao wana sauti, wanajulikana. Kwa hiyo hata yule hawezi kujitetea, hata akijitetea anaonekana wewe mwizi tu, wewe hamna fulani bwana, huna adabu, bebe bebe. Sikiliza, roho inauma, lakini hana mahali pa kukimbilia. Laana itaondoka, yuko Mungu ambaye umemkimbilia, zitaondoka. Unakuta watu wa namna hiyo, wengine waliua kwa siri, wengine waliwaonea kina Yusufu, hawakuwapa haki zao. Na sasa hivi unakuta wale watu wamepata mapigo, wamerudi wanamlilia Mungu, maana pia watoto wao wanapita mahali pagumu, ama vizazi wao vinaanza kupita mahali pagumu, na watoto wao saa ingine wanakataa hata kusoma, hawana kama wapo, hawana maendeleo yoyote. Lakini wao wazazi ndio walikuwa sababisho, walijiletea laana wao wenyewe. Ndio maana unaweza ukaona nasema huyu alitesaga watoto wa wengine bwana, angalia watoto wake. Ni laana ya kujitengenezea. Wanaojua walifanya hivyo, walidhihaki watoto wa wengine na kuwatesa na kuwanyima haki zao ama stahiki zao ama wafanyakazi wao, na wengine wakawatengenezea figisu mbaya mpaka kuwatia ndani, kuwapeleka magerezani na kuwaambia hawatudai chochote hawa. Lakini moyo wako najua ni kweli, utajiingiza kwenye mambo magumu sana. Watu wa namna hiyo ambao wana laana yao wenyewe, wanaojikuta wanahangaika na vitu vingi havitoki, fanya hivi havitoki. Siku moja nilikuwa na jirani yangu, na mpaka sasa hivi ni jirani yangu, lakini amehama kwa kutafuta maisha, ameenda mkoa mwingine miaka ya nyuma kidogo. Mahali imejenga, kwa hiyo napita kashamba kake. Kashamba kake kalikuwa robo eka, karobo eka, akafikia hata nusu. Unajua mashamba ya mjini haya, karobo eka. Alikuwa wakati wa kiangazi wanajiandikisha kule, maji yanatoka kule juu. Kwa hiyo kila mtu anapewa maji kwa zamu, kwa zamu. Kwa hiyo wananyeshea usiku, wanaweka ile mifereji. Alikuwa analima, akilima nyanya zinakubali. Saa ya soko, watu wa mjini sokoni kule wanakuja na gari yao hapa, wanakuja kuchukua hapo. Anapewa bei ni kama ya mjini, kama yule aliyepeleka mjini. Na tukawa naye karibu bila kujali dhehebu. Yeye na dhehebu lake tunaheshimiana. Alikuwa na gari ya mizigo, anafanya kazi zake, anasomba matofali ya watu, anasomba mizigo ya watu, kiasi kwamba kila kitu kinaenda. Ukienda kwenye mji wake kuna furaha kubwa na familia yake, watoto wanasoma, hawana shida. Nimeona hiyo kitu. Kwa hiyo mpaka akaniambia, bana, wakati anafanya kazi anaambia mchungaji, naambia naam. Sasa hivi nataka naona kabisa, nilimwambiaga huwa namuuliza Mungu kwenye shamba lako. Huwa namuuliza Mungu. Siku moja ananiambia niombee bwana, niombee, unajua uchumi huu sasa, unajua na watoto wanasoma, unajua hivi. Kwa mimi nikawa namuombea kwa sababu nilimpenda, akawa ananiheshimu sana. Kwa hiyo akaniambia niombee bwana, unajua mambo haya ni magumu ndugu yangu, niombee. Siku moja Mungu ananiambia awe ananiuliza mimi kitu gani anataka kupanda yeye na mke wake. Aniulize wakati unapofika, hata kama mara tatu, mara nne, mara tano, kama sijajibu aulize, aulize.
Sasa nilipokutana naye ananiambia bwana nimeanza, anaweka vile majarujaruba. Nikamwambia unataka kulima nini hapa? Akaniambia sasa hivi nataka kulima cabbage, alafu eneo ile pale niweke zile pilipili hoho. Oh. Kaambia kabisa nasikia na mke wangu kama vile tufanye hivyo safari hii. Kwa hiyo alikuwa ananipenda kweli. Kwa hiyo saa wanapovuna utaona kama mimi sijapita hapo, atamwambia mtoto peleka hivi vitu kwa mchungaji. Amebeba makabeji yakatoka makubwa namna hii. Anabeba hata mawili, anabeba. Anakuja anagonga geti, tunapokea makabeji. Bwana tumeona bwana hii ni baraka. Nikampenda. Siku moja kuna ndugu wa baba yao mwingine wamechangia baba. Wao wamechangia baba. Ndugu yao wengine wa baba yao, wazazi wao wote wamekufa, ni watu wazima. Kumbe wana ugomvi, mimi sikujua. Siku moja niko nao nikawakuta shambani. Sasa kwa sababu ni majirani, wao wanakaa huko barabarani chini, si tuko hapo juu. Siku moja kaja, amemaliza ugomvi wao hapo, akaja. Nikamwambia jirani, ina maana Mungu amekusaidia umeongezea nani? Naona mlikuwa mnaweka mpaka mwingine. Sema majitu mengine bwana. Ile shamba ilikuwa la kwetu. Baba yake yeye sijui imepanda ishuka, ilikuwa la kwetu. Sasa tumewaelimisha asikii. Tumechukua ile shamba. Nikaanza kusikia huzuni kama sina raha. Kaambia lakini mmemaliza vizuri. Hey. Hayo akapita. Usiku wala alikuwa siombi wala chochote. Nikasikia Mungu akaniambia kuanzia sasa laana iko juu yao, maana wamedhulumu ndugu zao. Na mimi nikakaa. Siku moja tukakutana naye anafanya fanya kazi hapo. Nikamwambia njoo nikwambie. Nikamwambia bwana ile jambo mmemaliza vizuri kweli. Nikamwambia lakini mimi nimeshuhudiwa kama kitu hiki kitakuwa sio kizuri, inaweza kuleta laana. Hamna, hamna. Hamna bariki, hamna. Unafikiri hamna? Hii ilikuwa shamba la baba yangu. Sasa baba yao aliazimwa na baba yangu. Unajua wao ni baba mdogo, watoto wa baba mdogo. Kwa hiyo waliazimwa. Sasa kuja kurudisha imekuwa ngoma. Sasa kwa sababu wazee wamekufa, tumeona sasa tumewaelimisha, tumechoka, tumechukua. Ndio maana waendi hata mahakamani. Na wale watu hawajaenda hata mahakamani. Wakasema kama mmetunyang'anya basi Mungu aamue. Mungu ananiambia laana. Nikamwambia akasema hamna. Nikamwambia haya. Nataka niwaambie tangu kipindi hicho kila kitu wanacholima kinakataa. Shamba ni lile lile, maji ni yale yale ambayo wananyeshea. Kila kitu wanacholima hakuna. Gari alilokuwa nalo mwisho likawa linaharibika, kila kitu. Mimi nikasahau. Baadaye ananiaga ananiambia bwana siku hizi naenda porini kule. Siwezi kutaja mahali ameenda. Anaenda kwa mashamba huko. Wanalima huko, anarudi amechakaa, hakuna kitu. Siku moja nikamwonea huruma, akaniambia bwana nipe hata hela ya kula hapo. Nikachukua 100,000 nikampa. Kwa sababu nikakumbuka fadhili za mwanzo. Nikamwambia mama yupo, nimemwacha porini. Nikamwambia uliugua? Akasema wala, ameisha. Nimeenda usiku nimelala, Mungu ananiambia unaona laana inavyofanya kazi, hawatafanikiwa. Haijalishi uko kanisani, haijalishi. Maadamu Mungu amekuwa mwokozi wako. Mwambie mwenzako Mungu ni mwenye haki. Hata kama umetubu, labda uanze na wokovu wa kweli. Sema wokovu wa kweli. Sasa uanze kutubu kwa toba ndani ya wiki nzima, ukimwambia Mungu nilifanyaga hivi, nisamehe Baba. Na kutoka hapo huo nawasaidia wahitaji. Mwambie Mungu aniongoze. Saa ingine hao watu umeshaachana nao miaka mingi. Sikwambii nenda watafute.
Lakini roho yako imche Mungu kweli kweli. Na wakati mwingine Mungu atakuletea wahitaji kama wale waliokuwa na wazulumu, leo tawaona, na Mungu atakuongoza namna kuwasaidia. Ndipo furaha ya Mungu itaondoka na ile laana uliowadhulumu utaona inaondoka, ndipo kustawi kutaanza katika maisha yako. Baba, asante. Ziko laana za aina mbalimbali. Ni kwa vile ya muda, nataka kwa ajili ya muda. Kuna laana ya Mungu, nataka niishie pale leo. Namba 5, laana ya Mungu. Kitabu cha Methali, Methali sura ya 3 mstari wa 33. Ninaomba moyo wako uwe na amani, maana Mungu ndio anatufundisha vitu hivi, na sisi tunapoelewa na kukubali ndipo tunatolewa kwenye laana hizi. Haleluya. Yeah. Kitabu cha Methali sura ya 3 mstari wa 33. Laana ya Mungu. Anasema laana ya Bwana iko katika nyumba ya waovu, bali huibariki maskani ya mwenye haki. Sema laana ya Bwana iko katika nyumba ya waovu, bali huibariki maskani ya mwenye haki. Kwa kuwa tumefikia hapo, utakuta maneno yale niliyoanza nayo unakuta yanajitokeza hapa. Hii ni laana ya Mungu mwenyewe inayomfuata mtu. Na iko hivi, kwa mfano, kuna watu wengi walipigana vita ama ya maneno ama ya maombi na watumishi wa kweli na watumishi wenye agano la Mungu, watumishi ambao Mungu amewaita wenyewe. Ni tofauti na walioandaliwa na dini zao, wakasomeshwa, wakaambiwa unastahili kwenda. Anaweza akawa na agano la Mungu, mwito wa Mungu amemuita, ama anaweza akawa na neema ya masaidiano, lakini hana agano la Mungu. Umeelewa kitu nimesema hapo? Mungu anawaita watu wa aina mbalimbali. Wengine wanaitwa katika masaidiano. Kwa hiyo wanatumwa kwenda kusaidia maeneo maeneo. Lakini kuna watumishi ambao wana agano la nani? Na ni watumishi wa kweli ambao wamebeba agano la Mungu. Alafu wale watu wakafanya nao vita, wakawatendea mabaya. Wao wakifikiri kwamba wanashindana na watumishi tu wa kawaida. Kwa hiyo watu wa namna hii mapigo yanaanzaga kwao, watatafuta hata wajui walipigiwa wapi. Na unakuta watumishi kama hao walioitwa na Mungu wa kweli hawanaga maneno ya kushindana kwenye madhabahu. Wakisimama kwenye madhabahu wana ujumbe wa Mungu, wakimaliza wanaondoka. Hawana stori zingine. Lakini watu kama hao unakuta wakashindana nao na watumishi hao wa kweli, baada ya muda unaona wanapata shida. Kwa nini? Kwa sababu Mungu akaniambia hawashindani na hao watumishi, wanashindana na mimi Mungu ambaye nimefanya agano na huyo mtumishi. Unakuta hawashindani na yule mtumishi, wanashindana na Mungu aliyemuita yule mtumishi. Ndio maana unakuta watu wa namna hii wanapita mahali pagumu na hawajui wafanye nini. Na saa ingine hawaelewi wamekosea wapi. Wataenda kanisa hili, wataenda kanisa lile, wataenda huko, wanakuta mambo ndio yanaharibika. Kumbe wao walikosana na mtumishi mwenye agano wa kweli. Watu wa aina hiyo ni lazima ushuke ukatengeneze na huyo mtumishi. Acha watumishi feki. Nasemea watumishi wa kweli wenye agano la Mungu. Na saa ingine unakuta wao hata hawajui.
Lakini wewe unaweza ukakumbuka wapi ulipambana nao. Hili Mungu alikuwa ananiambia kwa msisitizo sana. Asema wasipotengeneza hawezi kuvuka. Maana unakuta wamewanena vibaya na saa ingine wamewafuta kwenye ulimwengu wa roho ili wasifanikiwe chochote. Wakaona sio wa kisasa, hawafai. Na wengine waliwaombea hata mabaya ili waibike hao watumishi. Lakini sasa hivi unakuta watu hao wamegeuka, wanautafuta uso wa Mungu wakiomboleza na kulia. Mungu anaambia watu wa aina hiyo wakatengeneze na hao watumishi. Na ikibidi waende na sadaka ya upendo. Waende na sadaka ya nini? Ambayo Mungu atawaongoza. Na wakanyenyekee kwa hao watumishi na kutubu, ndipo watavuka. Na wengine huduma zao zimekufa. Na huduma zao zimekufa. Ndipo laana ya Mungu itaondoka kwao. Wasomaji wa Biblia mnamkumbuka kwenye msafara wa wana wa Israeli yuko mtu anaitwa Miriam, na kaka yao mkubwa anaitwa Haruni, na mdogo wao ndio alikuwa kuhani anaitwa Musa. Wakamnena, wakamsengenya. Nini ilitokea kwa Miriam? Mungu alimpiga na ukoma akamweka nje ya kambi. Mungu atusaidie. Vinginevyo nakuta na vizazi vya watu hawa wanapita pagumu. Kwa sababu waliwanena wale watumishi maneno mabaya, waliwasengenya. Mungu ataifuta ile laana watu hao watakapojitambua. Kumbuka nilisema laana isiyo na sababu haifanyeje? Haimpigi mtu. Kuna watumishi walioharibika. Naomba hapo unishike vizuri. Kuna watumishi walioharibika, wao wana matisho, wana maneno, wako kisiasa zaidi. Na wakikaa mahali wakiongea wanataka waonekane wana maneno magumu ya maandiko matakatifu, lakini saa nyingine sio Mungu anawasemesha hayo maandiko. Wanajihami tu. Watumishi walioharibika hawawezi kulaani na hiyo laana ikakupata. Haiwezekani. Au haiwezi kumfikia mtu hiyo laana. Laana ya Mungu ni ile ambayo inakaa kwenye agano la mtumishi wake. Anamwambia Ibrahim, nimefanya agano na wewe, atakaye kubariki nitambariki, atakaye kulaani nitamlaani. Hajasema utamlaani. Inakuja automatically. Mungu anapigana vita, laana inakwenda kwa maadui. Hata ukija kuambiwa wewe mtumishi mwenyewe unashangaa, mbona mimi sina neno naye? Kumbe walikugeuka kama Miriam na Haruni. Lakini ambao hey, bebe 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 bebe, hao wanacheza na maandiko tu, hawana neno. Au hata wakilaani, ukienda kwenye madhabahu iliyo sawa, ukitamkiwa baraka zinakuja, maneno yale yaliyosemwa yanafutika, na matokeo yake unaona wao ndio wanapata mapigo siku kwa mchana. Wangapi wamenielewa? Jambo hili nitaendelea kulifafanua, lakini nipate na muda wa kwenda kuomba. Haleluya. Kuna kipindi fulani nilitoaga mfano hapa, lakini ilikuwa ni shule yangu. Sema ilikuwa ni shule yangu. Kuna shule, sasa shule ni tofauti.
Lakini Mungu alinifundisha kitu ajabu sana. Mtu mmoja akainuka, wamekaa huko, mimi nimewaelewa. Sasa mimi sijibugi. Mimi sijibu. Mimi sijibu. Mimi najibugi kwa maombi. Naambia Mungu, na sijui kuombea mtu mabaya. Mimi napambana tu na shetani na kuwawazia watu mema. Maana mimi sijui Mungu alivyokuita, ulikutana wapi. Na wewe hujui Mungu alivyoniita. Hata kama nikisema ameniita haisaidii. Lakini kama ameniita, Biblia inasema kwa matunda yao watatambulika. Na Yesu alisema kama mnisadiki mimi, sadikini kwa sababu ya kazi zenyewe. Kwa kazi za Mungu ndio zinadhihirisha mtu huyo ameitwa, na kama ameitwa ana tabia za Mungu ama za shetani. Kwa hiyo wakati shetani anahangaika, mtu mmoja akaja akasimama mbele yangu, ametumwa. Nikasikia Mungu ananiambia nyamaza kimya. Kaja, wewe Sumbe utakuwa skeleton, asema Bwana. Huku anafungua fungua macho. Akakuta ya kwangu namwangalia tu. Utakuwa skeleton, asema Bwana. Baadaye anasema Bwana wa majeshi. Sasa zamani mimi nilikuwa nina hasira inakaaga hapa kabla haijaondolewa. Nikasema huyu ningeinuka nikapiga mkono namna hii atajikuta yuko mochwari. Kama sio mochwari atakuwa ICU. Lakini Mungu alikuwa ananifundisha kumbe ameondoaga hiyo kitu. Namhurumia. Alafu yeye anapokwenda kumaliza nikaona, nataka kuhuzunika, nikaona kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 33. Yanatoka yale maandishi kama kwenye kompyuta. Ta, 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 ta. Ni nani atakaye washtaki wateule wa Mungu? Mungu ndiye mwenye kuwahesabia haki. Kama umeelewa nipungie mkono wako. Nataka nikaombe tuende na muda vizuri. Hebu sema amina. Sema amina. Weka Biblia yako. Ziko laana za aina mbalimbali. Na kesho tutaendelea. Lakini nataka nikuhakikishie, Mungu alinihakikishia ndio wakati wako. Ni wakati wako. Nasikiliza, Mungu anapolibariki kanisa analisafisha kwanza. Mashtaka, madai, laana. Kwenye roho uko sawa. Kwenye roho una vipawa na karama na huduma na zinafanya kazi sawa, lakini kwenye maisha husogei. Laana inazuiaga maisha. Laana inazuiaga kibali. Laana inazuiaga hata afya.